Siku chache baada ya video ya wimbo wa Diamond Platnumz African Beauty kuwa imetoka, ambao wamemshirikisha Omarion, mashabiki wa Diamond walikuwa frustrated, walikuwa wanajiuliza inakuwaje kwamba nyimbo nyingi ama video nyingi sana za Diamond Platnumz zinapotoka tu muda mfupi zinaanza kutrend namba 1 katika YouTube. Lakini hii ilikuwa tofauti katika video ya African Beauty kwa sababu haikuweza kutrend kwa muda mrefu na watu wakawa wanajiuliza what's wrong, kwa nini video ina views nyingi sana lakini haija trend, nini ambacho kimetokea? Maswali yalikuwa mengi sana kwa kweli. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe bado sijajua nini hasa ilikuwa sababu, lakini kwa mara ya kwanza video hiyo imetrend sasa hivi katika YouTube na sijui imekuwaje. Ni mara chache sana kuona kwamba video ambayo imekaa muda tuseme kwa zaidi ya wiki haija trend, halafu baadaye inakuja kutrend, kwa sababu trending huwa zinakuwa immediately. Inapokuwa video imeshatoka ikaangaliwa sana ikawa hot muda huo, moja kwa moja tayari inaingia katika trending videos. Lakini sasa hivi ndio video ya Diamond Platnumz imeingia katika namba 1 ya videos zinazo trend hapa Tanzania. Naamini hii itakuwa ni good news kwa mashabiki wote wa Diamond ambao walikuwa wana wasiwasi na wanajiuliza nini hasa sababu ya video hiyo pamoja na ukubwa wake haikuweza kutrend. So far ni namba 1 katika video zinazo trend Tanzania. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.